Fahamu kuhusu dalili za kwanza za virusi vya ukimwi. Dalili hizi zimeandaliwa na kusomwa kwako na Dr. Saddam Kenya. Kumbuka kusubscribe ili kupokea video nyingine kama hizi. Dalili za ukimwi huanza kuonekana kuanzia siku ya 8 hadi siku 30 baada ya kuambukizwa virusi vya ukimwi. Nyingi ya dalili hizi hutokana na kinga ya mwili wako kujaribu kuvikabili virusi hivi. Dalili ya kwanza, kupanda kwa joto la mwili wako ghafla. Dalili hii huonekana siku chache baada ya virusi kuingia kwenye mwili wako. Utajihisi joto liko jingi mwilini, na pale ukienda kwenye upepo au baridi utahisi kibaridi kikali, na ukirudi kwenye joto utahisi joto kali. Dalili hii husababishwa na kinga ya mwili wako kujaribu kuvikabili virusi hivi vya ukimwi. Dalili ya pili, kupatwa na vidonda vya koo. Dalili hii iko sawia na ya magonjwa mengine. Dalili hii huonekana siku 2 au 3 baada ya virusi kuingia kwenye mwili wako. Dalili hii hupotea baada ya siku 4 au siku 5. Dalili ya tatu, kutokwa na jasho jingi usiku. Dalili hii iko sawia na dalili za kifua kikuu. Kutokwa na jasho jingi mwilini usiku hutokana na juhudi za mwili wako kujaribu kudhibiti joto la ndani ya mwili wako lililo juu kutokana na juhudi za mwili wako kujaribu kuvikabili virusi hivi. Dalili hii hupotea baada ya wiki moja au wiki 2. Dalili ya nne, kujihisi kuchoka ghafla. Mara nyingi dalili hizi huambatana na dalili ya kwanza, ya pili na ya tatu. Dalili hii husababishwa na mwili wako kutumia nguvu nyingi kujaribu kuvishambulia virusi vya ukimwi. Dalili hii huweza kuendelea kwa muda wa hadi mwezi mmoja. Uchovu huu mara nyingi hukithiri mchana. Dalili ya tano, kuumwa na misuli ya mwili wako. Dalili hii huambatana na dalili ya kwanza hadi dalili ya nne. Dalili hii husababishwa na mabaki ya kinga yako ya mwili kuvikabili virusi vya ukimwi usiku kucha ulipokuwa umelala. Dalili hii huendelea hadi mwezi mmoja. Mara nyingi dawa za maumivu hupunguza dalili hii. Dalili ya sita, kutokwa na vidonda kwenye mdomo na kwenye ulimi. Dalili hii huonekana kuanzia wiki moja baada ya virusi vya ukimwi kuingia katika mwili wako. Dalili hii husababishwa na virusi vingine viitwavyo cytomegalovirus ambavyo kwa kawaida huwa havisababishi ugonjwa, ila kwa vile kinga ya mwili wako inapigana na virusi vya ukimwi, inakuwa rahisi virusi hivi kusababisha dalili hii. Vidonda hivi huwa na mduara katikati na huwa na rangi sawia na ya maziwa ya mgando. Vidonda hivi wakati mwingine hutoa damu. Dalili hii yaweza kuendelea kwa muda wa hadi miezi 3. Dalili ya saba, kutokwa na uvimbe katika sehemu hizi: chini ya mdomo wako, chini ya kwapa lako, chini ya tumbo lako. Dalili hii huanzia wiki ya 3 baada ya virusi kuingia katika mwili wako. Dalili hii husababishwa na limfu zako kujaribu kuvichuja virusi hivi kwenye damu yako. Dalili hii hupotea baada ya mwezi mmoja au miwili. Dalili ya nane, kutokwa na vipele kwenye uso, mgongo, kifua na kadhalika. Dalili hii huonekana kuanzia wiki ya pili baada ya virusi vya ukimwi kuingia katika mwili wako. Dalili hii husababishwa na mabaki yanayotokana na kinga ya mwili wako kujaribu kupigana na virusi hivi vya ukimwi. Dalili ya tisa, kuhisi kibaridi kikali. Dalili hii huonekana mwanzo mwanzo wa virusi hivi kuingia katika mwili wako. Dalili hii huendelea kwa muda wa wiki moja hadi wiki 2. Dalili hii husababishwa na mwili wako kupandisha joto ili kuvikabili virusi vya ukimwi. Dalili ya 10, kutokwa na vidonda kwenye sehemu yako ya haja na kwenye utupu wa mwanamke. Dalili hii huonekana kuanzia wiki ya pili hadi wiki ya 4 baada ya kuambukizwa virusi vya ukimwi. Dalili hii husababishwa na kuanza kuathirika kwa kinga ya mwili wako na kupeana fursa kwa bakteria na wadudu wengine kuweza kushambulia na kuleta dalili hii. Ukijihisi uko na baadhi ya dalili hizi, ni vizuri ukatembelee kituo cha afya na ukapimwe ili kubainisha ikiwa umeathirika na virusi hivi vya ukimwi. Mara nyingi baada ya muda dalili hizi huweza kupotea kwa muda, lakini virusi hivi huwa vipo kwenye damu yako. Mara nyingi huishia kusababisha madhara makubwa zaidi. Mwishowe, dalili nyingine kali zaidi huweza kutokea baada ya mwaka mmoja hadi miaka 5. Shukran nyote mliotazama video hii. Kumbuka kusubscribe ili kupokea video nyingine kama hizi pindi zinapokuwa tayari. Kumbuka kubonyeza kengele iliyopo hapo kando ili kujulishwa pale tunapoweka video nyingine.